Hata wakiimba wimbo nisamee, jamani mtusamee, kwa sababu anaweza akatoa wimbo fulani ukaona Watanzania mtusamee, Watanzania mtusamee, mpaka wakaweka watu wakaanza kusema kwa kweli, kwa kweli jamani tuwasamee tu, tuwasamee tu. Hakuna wimbo utaimbwa huku mbele utatrend, isipokuwa uwe ni wimbo unaoonyesha kuwa sehemu ya mioyo hii inayouma. Kuna maendeleo bwege. Kuna mada ile kusema kwamba mimi ukijenga lami unaua watu, kujali watu kufa, lami inanisaidia nini?
Hata kama mtu anakufa katika nchi yako, serikali haina habari, lami mimi inanisaidia nini? Hivyo lami inanisaidia nini? Ndege mimi inanisaidia nini? Mtu unamuua na ndege inakuja kwa sababu ya nani? Mtu. Mtu anauliwa, serikali haina habari. Halafu mimi nikae niwe CCM mimi? Serikali ambayo watu wanauliwa wao hawana habari, niwe CCM mimi?
Nije kwenye wasanii wakisema watubu wanaweza kufanya nini? Jibu ni hili. Watatakiwa warudi kuyakana yote walioyafanya. Kutubu ni kufanya U-turn. Warudi kuyakana kwamba tulikosea kusapoti hiki na hiki, tulikosea kupongeza hiki na hiki, kwa kuchambua na kunyambua. Mbili, lililo kubwa, watalazimika kuungana na wanaolia na kudai. Kwa mfano, miili ya ambao imeuawa hawaonekani, wasanii wanatakiwa wawe sauti ya kupiga kelele kwamba jamani, tunaombeni hiyo miili ionekane ama tujue mmehifadhi wapi. Watalazimika waimbe nyimbo za kwamba yeyote aliyehusika kuua au kama ilivyoandikwa katika Mwanzo 9 mstari wa 6 kwamba atakayemwaga damu ya mwanadamu naye damu yake itamwaga na mwanadamu. Yeyote aliyehusika kuua, maridhiano yafanyike kwa yeye pia awajibike, alipe gharama au avune alichokipanda. Wasanii watalazimika kuimba nyimbo za kwamba usawa ulio kwenye katiba na kwenye kitabu cha CCM uonekane kwenye maisha ya kawaida ya kila mtu, na namna zozote za maonezi, namna zozote ambazo haziko sawa, mahakama zinavyofanya, polisi, wasanii sasa wageuze nyimbo zao ziwe hizo. Wako tayari? Wanaweza. Na watakapoimba nyimbo za aina hiyo, wanaweza wakaingia kwenye kiminyo kikali, wakiimba tu ule wa kukugusa we ule, wakaingiza mistari yote ambayo wewe utaanza kusema huku nadhani ni kutubu. Ngoja nikuweke mfano mdogo uweze kuelewa. Kwa mfano, kuna binti anaitwa Nifa. Nifa inawezekana, sijui kama kuna kosa zaidi ya ule wimbo alioimba Nywinywi wala huku mbele tunakokwenda. Inawezekana hakuna trending yoyote ya wasanii utaiona. Hakuna msanii yoyote ataimba tena mapenzi. Inawezekana hakuna msanii yoyote ataimba chochote, maendeleo yoyote ata trend kwenye nchi ya Tanzania. Inawezekana. Najua watu ni wepesi wa kusahau, na kuna mahali wanahisi pengine ukiimbiwa mapenzi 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 unasaulishwa maumivu ulionayo. Hujaguswa. Hujaguswa. Lakini sasa hivi walioguswa na vifo, hata kama sio ndugu wa karibu, lakini kuona miili imefanywa vile ilivyofanywa, iwe kurundikwa, iwe kuburutwa, iwe kuzikwa kwa namna ambazo zinatazamwa kwenye mitandao, miili imefanywa vile vile ilivyofanywa, nina hakika wengi wamekirihishwa, wengi wana namna ambayo wanataka tu wangejua ile miili na wale binadamu waliofanywa vile. Swali langu limekuwa ni wasanii wa Tanzania ambao wengi ni machawa. Hapo unaweza ukaweka na waandishi wa habari. Je, watafanya nini? Wasitumie njia gani ili ionekane wametubu? Wakisema ni mtu samehe tu imetosha. Wewe ukiwasamehe utafanya nini ili ionyeshe umewasamehe? Je, utaplay nyimbo zao? Je, utawafollow tena? Utasubscribe tena channel zao? Na wewe utakaye kuwa unaanza kuwakubali kwa sura kama hiyo, unafikiri utaonekana kweli uliguswa na mabaya ambayo wenyewe hawakuyapinga kama kioo cha jamii kabla hayajazidi sana mpaka huko yalikofika? Na mimi amini nakwambia, utakayewasamehe msamaha wowote wa kijinga kwa sura kama hiyo, ukidhani ndio msamaha Mungu aliyoagiza, amini nakwambia wewe mwenyewe utachanganywa na wasanii hao, na kwamba na wewe ni wa aina hiyo. Kuwindwa kokote, kuchukiwa kokote utakochukiwa, na wewe utachukiwa kwa sura kama hiyo. Msamaha Mungu anavyotaka uwe, nimeuelezea kwenye klipu hii. Bila shaka mwenye kuelewa utakumeelewa. Asante kwa kunisikiliza. Wasanii wa Tanzania ambao wengi ni machawa wakiomba msamaha, je, utawasamehe?
Utafanya nini kuonyesha umewasamehe? Hapa ndipo mtaifahamu maana niliyoandika kwenye kitabu cha Kutubu, kwamba kumwambia mtu nimekusamehe au mtu akisema nisamehe sio toba tosha. Yaani hapo mtu bado hajatubu sawasawa, na wewe unakuwa hujamsamehe sawasawa. Hapa leo utaelewa kusamehe ni nini na kutubu ni nini. Ngoja nikuwekee mfano. Kwa mfano, Nay wa Mitego katika vilio vyote hivi, wakati wote wa mauaji yote makubwa haya na hiki kilichoitwa uchaguzi, Nay wa Mitego hajaongea kitu. Lakini je, unafikiri Nay wa Mitego naye unamchukia hivyo? Kwenye maelezo mengi nimewahi kuandika kitabu, lakini hapa sipigii debe kitabu, naongea na wasanii machawa. Kwenye kitabu hicho nimewahi kuandika kwamba kosa linalofanya umfute mtu moyoni, ama mtu mseme kwa kweli kanikosea sana, asilimia kubwa aliwagi lile moja. Haliwagi lile moja tu ambalo ndio utasema kanikosea sana. Mara nyingi huyu mtu anakuwa na makosa mengi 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 mengi, alafu anakuja kufanya lingine kwenye maeneo ambayo pengine ungesema pengine hapa ataona asifanye kosa tena, alafu utaona napo kafanya. Mara nyingi kosa ambalo ukifika mahali unamfuta kabisa mtu, unamuona shetani, unamuona hafai, haliwagi moja. Hata Mungu anapotuhukumu na kutuadhibu, mara nyingi hatuadhibu kwa kosa moja, kunakuwa na vitu vingi. Sasa nikwambie, kwanza ukubwa wa kosa la wasanii hawa ambao wengi ni machawa. Mbili, ni kujulishe namna ilivyo ngumu kwao kutubu mpaka wewe ukajua wametubu. Moja, nianze kwanza hayo, mengine nitaongezea baadaye. Hawa wasanii haujawachukia kwa tukio la jana ili la mauaji ya kihistoria ya kuanzia hasa tarehe 29 na siku zilizofuata, kwamba wamekaa kimya. Hawa wasanii machawa hujawachukia kwa sababu tu wakati tunalia kwamba CCM mbona ni kama chama cha mauaji, mbona ni kama yani nyie mnajali vitu sio uhai, mnalalamikia gesi itaporwa, mnalalamikia rasilimali, mnalalamikia pengine miundombinu kuharibiwa. Mbona ni kama chama ambacho hakihusiani na uhai wa watu, yani wao kuua watu ili wapate wao rasilimali, kwa sababu CCM hawalindi rasilimali kwa ajili ya watu. CCM au mamlaka iliyopo Tanzania unaiona inalinda rasilimali kwa ajili ya waliomo kwenye cheni ya kuzila. Kwa ajili ya watu tungeuona usawa wa kila mtu, anakuwa na gari, anakuwa na chakula, anakuwa na nyumba kama walivyo walaji wakuu. Kwa vile rasilimali zinalindwa kwa ajili ya walaji wakuu. Sasa wakati tunalalamika kwamba jamani, hawa CCM ambao mnawapigia debe, mbona tunawaona ni watu ambao hawajali kuhusu uhai wa watu. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Hawa CCM na serikali yao na mamlaka yao wanasema kwamba kama kuna waliouawa sisimizi, yani hawa wote waliouawa waliotekwa hawa ni sisimizi. Wenyewe wanasema sisi watu hao waliokufa hawa sio sisi, waliouawa waliotekwa hao sio sisi, sisi kama tumeua sisimizi. Wakimaanisha sehemu kubwa ya akina Ali Kibao, kina Sativa vile walivyonusurika na wengine tunaojua wengi waliuawa. Wengine tumeona damu zao, akina Mdude, akina Polepole hatujui wameuawa ama wapo, lakini inawezekana damu zile ni za sisimizi.
Nikwambie, chuki haikuanzia tu hawa wasanii kwenda kwenye kampeni kuvaa nguo za CCM. Wewe ulianza kuwachukia hawa kipindi ambacho watu wanatekwa, watu wanaonewa, watu wanauawa. Hawa wasanii hawasimami upande wa wanaolia. Pale ndo ambapo ulianza kutokuwaelewa. Kwa hiyo huku kwenye mauaji haya ya kihistoria ya kuanzia tarehe 29 na kuendelea, na utekaji na mauaji mengine yanayoendelea, huu ni muhuri sasa. Umefika mahala sasa wewe umeshajua hii ni mishetani. Watubu sasa, wanataka kutubu. Unafikiri watatubuje? Na wewe utawaweka kwenye nafasi gani? Ngoja nikwambie njia pekee ambayo wanaweza wakatubu na wewe ukawarudisha kwenye nafasi uliokuwa unawaweka, ili ikiwezekana pia warudi kwenye trending walizokuwa nazo na hata kubwa kuliko walizokuwa nazo, na hata wengine kwenye matarajio waliokuwa nayo. Njia wanayoweza kutubu, hata wakiimba wimbo nisamee, jamani mtusamee, kwa sababu anaweza akatoa wimbo fulani ukaona Watanzania mtusamee, Watanzania mtusamee, mpaka wakaweka watu wakaanza kusema kwa kweli, kwa kweli jamani tuwasamee tu, tuwasamee tu. Huo wimbo peke yake hautatosha kuwasamee. Nikupe mfano kwenye Biblia. Daudi alichukua mke wa Uria, akamua Uria. Mungu akaona Daudi ametubu, akasema pamoja na kwamba umetubu, lakini mtoto wako utakayezaa atakufa. Mtoto wa kwanza utakayezaa na mke wa Uria huyu atakufa. Mbili, ufalme wako utachukuliwa na mtoto wako. Tatu, mtoto wako wa kumzaa atatembea na mahawala wako na masuria wako na wake zako wadogo wa nyumba ndogo. Ukistahimili hayo nitakuwa nimekusamehe. Hebu ona hapo, Mungu ndo anamsamehe mtu hivyo. Alimsamehe Adam kule nyuma, akasema nimekusamehe, lakini kufa utakufa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, Eva utazaa kwa uchungu, ila nimekusamehe. Akamvika na mavazi ya ngozi. Nirudi kwa Adam, nazungumzia kusamehe. Na baada ya kusamehe kwa kumwambia mtu umemsamehe, unamweka wapi, anakuwaje, lakini anaweza akafanya nini mpaka ukamrudisha kwenye nafasi uliokuwa umemweka. Daudi baada ya kuvumilia yote yale, ufalme umechukuliwa, Absalomu mtoto wake ametembea na wake zake, mtoto wa kwanza amefariki, amemwagiwa mavumbi na akina Shimei. Mungu akamrehemu, akaruhusu akina Abishai wakamuua Absalom. Daudi akarudi kwenye nafasi yake ya ufalme. Lakini huku mbele kuliko kwenda, Daudi ilikuwa akikosea kadogo tu. Kwa mfano, kuna wakati ikawa Mungu ana jambo tu, mambo ambayo anataka Daudi ashughulike nayo, lakini Daudi akataka kufanya sensa, kuhesabu watu. Kosa la kuhesabu watu tu. Acha nikusomee tu katika Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 13. Kwa kosa la kuhesabu watu tu, kufanya sensa ambayo hajaruhusiwa, nataka nikujulishe kwamba kama ulishakoseaga, hata kama unajihisi ulitubu, huku mbele ni tumakosa tudogo tudogo sana, Mungu atakuwa akikutandika sana, au mtu huyo anakukataa, hakuamini tena kirahisi. Sababu Daudi ni yule ambaye alikula chakula cha makuhani ambacho haruhusiwi, Mungu hakufanya chochote. Lakini leo inakuta kuhesabu watu kwa namna ambayo hujaruhusiwa kuhesabu watu. Ona adhabu anayopewa hapa. Mstari wa 13. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku akikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma.
Kosa la kuhesabu watu, adhabu ni hizo. Sidhani Mungu hairudi nyuma kwamba Daudi alisema nisamee Mungu, nisamee, imeisha, nisamee, sitarudia. Daudi alichagua. Niendelee mstari wa 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka, sasa basi na tuanguke kwa mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Hilo ni kosa. Mungu amemsamehe, kamsamehe. Lakini adhabu hizi zinakuja kwa sababu kuna namna kapungua thamani. Nije kwenye wasanii wakisema watubu wanaweza kufanya nini? Jibu ni hili. Watatakiwa warudi kuyakana yote walioyafanya. Kutubu ni kufanya U-turn. Warudi kuyakana kwamba tulikosea kusapoti hiki na hiki, tulikosea kupongeza hiki na hiki, kwa kuchambua na kunyambua. Mbili lililo kubwa, watalazimika kuungana na wanaolia na kudai. Kwa mfano, miili ya ambao imeuawa hawaonekani, wasanii wanatakiwa wawe sauti ya kupiga kelele kwamba jamani, tunaombeni hiyo miili ionekane ama tujue mmehifadhi wapi. Watalazimika waimbe nyimbo za kwamba yeyote aliyehusika kuua au kama ilivyoandikwa katika Mwanzo 9 mstari wa 6 kwamba atakayemwaga damu ya mwanadamu naye damu yake itamwaga na mwanadamu. Yeyote aliyehusika kuua, maridhiano yafanyike kwa yeye pia awajibike, alipe gharama au avune alichokipanda. Wasanii watalazimika kuimba nyimbo za kwamba usawa ulio kwenye katiba na kwenye kitabu cha CCM uonekane kwenye maisha ya kawaida ya kila mtu, na namna zozote za maonezi, za namna zozote ambazo haziko sawa, mahakama zinavyofanya, polisi, wasanii sasa wageuze nyimbo zao ziwe hizo. Wako tayari, wanaweza. Na watakapoimba nyimbo za aina hiyo, wanaweza wakaingia kwenye kiminyo kikali, wakiimba tu ule wa kukugusa we ule, wakaingiza mistari yote ambayo we utaanza kusema huku nadhani ni kutubu. Ngoja nikuweke mfano mdogo uweze kuelewa. Kwa mfano, kuna binti anaitwa Nifa. Nifa inawezekana, sijui kama kuna kosa zaidi ya ule wimbo alioimba Nywinywi wala Nywinywinyi, lakini inawezekana Nifa kama kosa lake ni hilo tu, bila shaka huoni pale kwamba uhaini uko wapi pale, kama kosa ni hilo tu. Lakini inawezekana anaminywa huyo binti, anaminywa sawa sawa, kwa sababu kuna namna pengine amewahi kuhusika kupongeza na visivyo vya kupongeza. Kwa hiyo anapogeuka mtu kama huyu na kuanza kuvipinga alivyokuwa anavipongeza, anakuwa ni mbuzi wa kafara wa kuminywa ili watiishike na wengine ambao wamewahi kunufaika pengine na mifumo dhalimu. Inawezekana kabisa huyu binti amewahi kunufaika na mifumo dhalimu, alafu inaonekana anataka kuigeuka. Kwa hiyo inawezekana huyu binti anaminywa, anapitia hicho kiminyo na hizo hatari, ili hao wengine wote wajue, hata kama tunataka kutubu, lakini haya mambo tusionyeshe kuwa kinyume na hawa jamaa. Na mwisho nikujulishe tu kwamba huku mbele tunakokwenda, inawezekana hakuna trending yoyote ya wasanii utaiona. Hakuna msanii yoyote ataimba tena mapenzi. Inawezekana hakuna msanii yoyote ataimba chochote, maendeleo yoyote ata trend kwenye nchi ya Tanzania. Inawezekana. Najua watu Ni wepesi wa kusahau, na kuna mahali wanahisi pengine ukiimbiwa mapenzi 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 unasaulishwa maumivu ulionayo. Hujaguswa, hujaguswa. Lakini sasa hivi walioguswa na vifo, hata kama sio ndugu wa karibu, lakini kuona miili imefanywa vile ilivyofanywa, iwe kurundikwa, iwe kuburutwa, iwe kuzikwa kwa namna ambazo zinatazamwa kwenye mitandao, miili imefanywa vile vile ilivyofanywa, nina hakika wengi wamekirihishwa, wengi wana namna ambayo wanataka tu wangejua ile miili na wale binadamu waliofanywa vile. Na hiyo mimi nilichowaambia, inawezekana hiyo ni picha, ni picha ya waliokuwa wakipotea walikuwa wanafanywaje kwa siri, ikiwa peupe mauaji yamefanyika hivi. Inawezekana wengi wa ambao tulikuwa tunaona wanapotea, inawezekana wamefanyiwa unyama mbaya sana. Hakuna wimbo utauimba, hakuna wimbo utaimbwa huku mbele utatrend, isipokuwa uwe ni wimbo unaoonyesha kuwa sehemu ya mioyo hii inayouma, na kuwa sehemu sio kuwapa pole tu waliopata tatizo, ni kudai pamoja nao kwamba hapana, kwa mamlaka hizi ambazo zimekaa hapo kwa damu nyingi hivi, hazina jambo lolote la heri zitatuambia. Hakuna maendeleo. Bwege, kuna mada aliwahi kusema kwamba mimi ukijenga lami unaua watu, hujali watu kufa, lami inanisaidia nini? Hakuna maendeleo, hakuna neno zuri, hakuna moyo mzuri. Hawa viumbe wataonyesha ili wewe ujue hawa ni binadamu wa kawaida. Hakuna mkuu wa mkoa, hakuna waziri, hakuna polisi, hakuna RPC, hakuna mtu aliyeko serikalini atahutubia, atafanya kitendo, utamwona ni binadamu. Hakuna binadamu pekee utakayemwona aje mstari wa mbele aseme waliouawa wako wapi, aseme wameuawa kwa kosa gani, aseme nyie mliokaa kwenye nafasi hii, akianzia na yeye mwenyewe pengine aseme mimi hii nafasi naachana nayo, lakini na wengine wote ambao mmekaa kwenye nafasi juu ya damu nyingi hivi zisizo na hatia, wote hii nafasi tuachane nayo. Atakayosema makosa ya waliotekwa yalikuwa makubwa kiasi gani wakafanywa yale, makosa yao walioandamana, hata kama waliharibu miundombinu, njia ya kuwadhibiti kweli ilikuwa ni risasi za vichwa, risasi za migongo, risasi za vifua, risasi za tumbo. Hakukuwa na magari ya washawasha, hakukuwa na mabomu ya kutoa machozi. Polisi waitwe ni mahiri kwa kudhibiti maandamano kwa kuua idadi ya watu ambao wengi taarifa zinaonyesha walikuwa wanafuatwa tu majumbani. Ni wimbo huo tu, ni wimbo huo tu, ni nyimbo hizo tu, ni mtu wa aina hiyo tu ataonekana kutubu. Ukiimba hivyo, ukihutubia hivyo, ukiwa upande wa watu hao, itakuwaje? Nani aweza kutubu? Sababu kwa kufanya hivyo ndio utakuta watu sasa wanaanza kusema kwa kweli, hata kama ulifanya hivi, kwa kuwa na wewe umeingia kwenye upande wa sisi tunaolia, na wewe saa yoyote utatekwa, utauawa kama Polepole. Watu watakurudisha. Polepole si alitubu, lakini akajaribu kuonyesha namna zote, na hasa baada ya kukutwa na hiki ambacho imeonekana imekutwa nacho. Si unaona ni kama ana nafasi fulani kwenye mioyo ya watu. Huko ndio kutubu. Swali langu limekuwa ni wasanii wa Tanzania ambao wengi ni machawa. Hapo unaweza ukaweka na waandishi wa habari.
Je, watafanya nini? Watumie njia gani iliyoonekane wametubu? Wakisema ni mtusamehe tu imetosha? Wewe ukiwasamehe utafanya nini ilionyeshe umewasamehe? Je, utaplay nyimbo zao? Je, utawafollow tena? Utasubscribe tena channel zao? Na wewe utakaye kuwa unaanza kuwakubali kwa sura kama hiyo, unafikiri utaonekana kweli uliguswa na mabaya ambayo wenyewe hawakuyapinga kama kioo cha jamii kabla hayajazidi sana mpaka huko yalikofika? Naamini, amini nakwambia, utakayewasamehe msamaha wowote wa kijinga kwa sura kama hiyo, ukidhani ndio msamaha Mungu aliyoagiza, amini nakwambia wewe mwenyewe utachanganywa na wasanii hao, na kwamba na wewe ni wa aina hiyo. Kuwindwa kokote, kuchukiwa kokote utakochukiwa, na wewe utachukiwa kwa sura kama hiyo. Msamaha Mungu anavyotaka uwe, nimeuelezea kwenye klipu hii. Bila shaka mwenye kuelewa utakumeelewa. Asante kwa kunisikiliza.